اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم.
ما كان عرش الله العظيم فقامت به عوالم الله العظيم. تصلي على مولانا محمد بقدر عظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس هذا في المديم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيم الحقيقة يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بينه وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذاته من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم.
واعلم أن السمع والبصر بابان مفتوحان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. نواصل دروسنا من كتاب رسالة إلى آداب سلوك المريد لسيدي المجدد الإمام عبد الله بن علوي الحداد، نفعنا الله تعالى بعلومه في الدارين آمين. Darsa iliyopita tumezungumza kuhusu jawarih, vipi mtu ataweza kuhifadhi viungo vyake visifanye maasia na upande mwingine vifanye taa. Tukazungumza kuhusu al-lisan. Al-lisan tukasema jirmuhu saghirun wa jurmuhu kabirun, saizi yake ni ndogo sana katika kiungo hichi, lakini maafa yake na matatizo yake ni makubwa sana. Leo tutaingia katika maafa mawili ambao matatizo katika matatizo makubwa sana, nayo ni as-sam'u wal basar, kusikiza na kuona. Na hii kusikiza na kuona ndiyo milango miwili ya kuingiza ima sauti au picha kwenye moyo wa binadamu. Sasa yategemea umeangalia nini na yategemea umesikiza nini. Na mara nyingi ukisikiza kitu chochote asubuhi, kinabakia kile kitu kinakariri mpaka mwisho wa siku. Kitu cha kwanza ambao wasikiza asubuhi mara nyingi kitakariri hiyo hiyo. Kama ni uradhi au Qur'an, hizo aya zitaripiti. Kama pia ni kitu kingine kama nyimbo au chochote, hicho kitu kitaripiti. Au baina yako wewe na kuja madrasa, vitu ambavyo utaviona mwanzo ndio vitaathiri siku nzima, ndio vitaathiri siku nzima. Maulana Al-Imam Al-Haddad radhiallahu anhu asema, wa'lam anna as-sam'a wal-basara babani maftuhani ila al-qalb, kusikia na kuona ndiyo yaitwa al-manafidh, yani madirisha au milango, ndio ambao yanaingiza vitu kwenye moyo wako. Ndio maana waweza ukaambiwa neno ukavunjika moyo, si ndio? Na ukaambiwa neno ukapata moyo wa kufanya jambo, si ndio? Lile neno umelisikia kupitia vipi? Kupitia nini? Kusikia. Na pia waweza ukaona mtu afanya jambo akakuhamasisha na wewe kufanya kama vile, na pia ikawa ni zuri au jambo ovu pia ukahamasika kufanya lile jambo ovu. Kwa sababu gani? Kile unachokiona kinaingia kama picha, kinahifadhika katika moyo wako, yantabi, inapigwa chapa. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua waangalia nini na kujua pia wasikia nini. Na mara nyingi utazungumza kile ambacho wasikia pambizoni mwako, na utakizungumzia kile kitu ambacho wakiona sana. Na kuna vitu vingine kitabia ya binadamu, ukiviona tu wasikia kama mate ya kutoka, kama embe masala. Nalitaja tu, wangapi wanatamani embe masala? Ewa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeiona. Kwa hivyo ukiona kitu ambacho cha kuhamasisha kumtii Mwenyezi Mungu, cha kuhamasisha kile kitu kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yatakiwa tufanyeje? Yatakiwa tuangalie, tuhifadhi macho yetu, tuangalie nini muhimu sana. Wangapi wametoka kutizama mchezo fulani, yani sinema fulani ama movie fulani, kwa mfano ina vita vita hivi, boxing, karate. Wangapi wakitoka hapo wajisikia kupigana na mwenzake? Si iko hivyo? Ha? Taba bitaba, yani iko hivyo. Na je, kama ungekuwa watoka kumwangalia msomaji Qur'ani, utahamasika kusoma Qur'ani kama yeye, si ndio? Wangapi wameangalia msomaji wakasikia ile naghma na ile tajwid ama tartili inayosomwa, wakitoka hapo na yeye wajaribu kuigaiga. Mara ngapi yafanyika hivyo? Taib, athar ni nini? Athar as-sam' wal basar. Nasallallahu al-afia. Fa inna al-qalba sari'u ta'athur, moyo waathirika sana kwa unachokiona na unachokisikia. Bikulli ma yaridu alayhi wa idha ta'athara bi shay'in ya'suru mahhuhu anhu, ni vigumu sana kuifuta, ni vigumu sana. Kwa hivyo falyakun almuridu harisan ala hifdhi sam'ihi wa basarihi mujtahidan fi kaffi jami' jawarihi an al-athami wal fudul. Murid salik, yule ambaye ataka kumjua Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ataka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, ataka kuwa na ali baiti Rasulillah na mitume wengine, ataka kuwa na masahaba, ataka kuwa na salafu na salih. Oh, labud jizuie jicho lako hapo kuangalia haramu kule, utaona wale watu wakubwa, hisabu ndogo sana. Jizuie masikio yako usisikize mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza kusikia. Kusikiza sio kusikia. Kusikia waweza ukasikia utake ama usitake, umpita pale ukasikia nyimbo, lakini kusikiza ni kukusudia. Lakini itakuwaje? Tukiingia kwenye matatu kuna screen. Nani alokuzuia kuangalia chini usiangalie screen? Nani alokuzuia? Nani alokuzuia kwenye matatu usiseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Man mana'ak? Hatuli khabar had mana'ak? Kuna mtu akuzuia kwambia tena ukiingia hapo usiseme Allah? Ha? Kuna mtu akuzuia usiingie na tusbah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, angalia chini, wala usipigizane kelele na makondakta. Kila mtu mwache. Wewe kwa nini wapanda matatu? Wapanda kwa sababu watakufika mahali. Huna kipando chako private, itabidi upande public, si ndio? Hukupanda pale kwa sababu ya kukusudia watakuona nini na nini. Na screen siku hizi wameweka mbele na kuna moja limewekwa chini pale, hata ukifanya hivi pia liko lingine. Angalia dirishani, bismillah, alhamdulillah, yani subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah alazim, mpaka ufike town, alhamdulillah ala salam. Waweza, hakuna mtu amekushikia lazima uangalie screen kwenye matatu, hakuna. Taib, la kwanza jicho halifai kuangalia ma harrama Allah, usiangalie kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha. Usiangalie kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza kuangalia, vitu vya haramu ambao sasa hivi viko vingi sana. Maal asaf, sasa hivi katika marhala yetu, marhala al-ghuthaiya, kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghutha ka ghuthai sel. Sasa hivi hata usipokusudia, waweza kuwa umeangalia Sheikh kwenye YouTube, mara inakuja advertisement, kisha yakwambia ngoja seconds 60 sijui nini shit ama bait, nasallallahu alafia. Tayib, tajannab, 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 usiondoshe, kwa sababu kila ukisoma Qur'an, ukileta dhikri, ukitalia masomo yako, waingiza nur kwenye macho yako. Kila ukiangalia haramu, ukiscroll vitu ambavyo havieleweki, TikTok, Insta, chochote, kila ukiangalia imekuja hivi, wewe wafurahi tu, wewe wafurahi tu, yadhhabu nur, nurul basar, yapungua ile nur Mwenyezi Mungu anaiweka kwenye macho ya mtu. Kwa hivyo la budda min at-tajannub.
La pili, waliyahdhar min an-nadhar bi'aini al-istihsan ila zahrati ad-dunya wa zinatiha. Ya kwanza katika yalokatazwa kuangalia alichoharamisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ya pili, kuiangalia dunia kwa jicho la kuiadhimisha na kuitamani dunia, haifai. Tumeelewana? Haifai. Muona mtu ana saa aina fulani, simu aina fulani, basi wewe muona ile saa. Hadha an-nadhar ila dunya bi'aini al-istihsan. Ama wana watu sio Waislamu, wako kwenye ulimwengu wao, Mwenyezi Mungu amewaneemesha, wako kwenye kadhaa, ama gari kubwa, kisha ukaliangalia ukazubaa nalo gari lile, alia ajabu ile. Hii pia hairuhusiwi, watumia macho vibaya. Nyingine ambayo haifai kuangalia, kumwangalia mu'min au kitu alichokiadhimisha Mwenyezi Mungu kama msahafu, kitabu cha ilmu, ustadhi, mwalimu wako, wazazi wako, mu'min mwenzako, ukamwangalia kwa jicho la kumdharau, haram, haifai. Walainu tanzuru ila dhahiri fitnatiha walqalbu yanzuru ila batini ibratiha. Jicho likiangalia laangalia dhahiri ya fitna ya dunia, lakini ikiingia kwenye moyo inaathiri moyo batin, kiundani, ambao athari yake ni kubwa sana. Na Imam Haddad asema wangapi katika watu murid salik, lakini kwa sababu ya kila saa kuangalia dunia na watu wa dunia na neema za dunia na kuzitamani, imepungua ile nguvu yao ya kumjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi kinachohitajika kwako wewe ghadhul basar, kuweka macho chini, kuangalia mahali sujud na wewe watembea, ili uepukane na salama za maasia ya kutizama. Hili ni jambo muhimu sana, uwe mara nyingi waangalia mahali ambapo wafaa kusujudia, yani ukitembea uangalie huku wala huku wala kurembesha macho wala, kwa wanaume kwa wanawake. Aya zote zimekuja ya kulli almu'minina yaghuddu min absarihim, kulli almu'minati yaghuddna min absarihim, zote wote wawili, wanaume waweke macho yao chini na wanawake pia waweke macho yao chini. Na ukiangalia dunia iangalie kwa jicho la kutafakari na kuitizama. Kullu man alaiha fan, wenye kutoweka, takufa, taondoka. Hilo ni la kwanza. La pili pia, Mwenyezi Mungu akikupatia kitu cha dunia, dunia yenyewe haina aibu, lakini kuiadhimisha ndio aibu. Lakini dunia yenyewe haina aibu. Tumia simu nzuri, saa nzuri, nguo mzuri, khudhu zinatakum inda kulli masjid, sawa, mzuri, pendeza kama mu'min. Lakini ama kujifakhiri kwa wewe kanzu yako ni ya pesa kadhaa na kumuona duni yule ambaye kanzu yake ni pesa chini yake, hapo ndo sasa madhmum. Hapo ndio wanazuoni na nususu zimekuja kuwa dhammu dunia. Na kila ukiangalia kitu au iwapo kimekufikia wewe kitu chochote, wewe sema kwenye moyo wako, lau dama lighairika lama wasala ilaik, lao hicho kitu kingedumu kwa mwingine hakingekufikia wewe. Maana tu ya kuwa kimefika kwako, manake haikudumu kwa yule mwingine. Maana kwa mfano pesa, ukipokea shilingi 1000, ma maana lam yadum li ghairik. Kama 1000 ina thamani kubwa na inao thamani katika matumizi, lakini sur'atu fanaiha, lao ingedumu kwa yule mwingine haingefika kwangu. Kwa hivyo haina dawamu hii kitu ambayo imenifikia. Wazi, haina nini, haidumu, haikudumu kwa yule, itadumu kwangu.
Na ukisha kuwa na mfano wa pesa shilingi 1000, lau useme nitakaa nao siitumii, itakufaa? Haikufai. Ukitaka kunufaika na shilingi 1000 mpaka ufanye nini? Au 100, una njaa. Ukitaka kuondoa njaa mpaka kitu gani kikutoke? Pesa. Sasa manufaa yake hii pesa ni ikutoke ndio wewe unufaike, lakini ukiishika haina faida, haikusaidii. Tumeelewana? Hadhi mafahim labudda an tasgha ilaiha. Hakadha yaqulu alqawm, wanazuoni wote, wanazuoni tasawuf hivi ndio wakafundisha. Tayib, tufanyeje? Sayyidi Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu wa nawwara Allahu dariha asema ij'al ad-dunya fi yadik wala taj'alha fi qalbik, weka dunia mkononi, yani isarifu kwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, itumie infaq fi sabilillah. Huyu mmoja amepokea akafikiria, la, hapana, lazima niangalie, mimi sina kitu kadhaa kadhaa ambao cha kuninufaisha mimi na akhira. Mwingine pia amechukua hiyo shilingi 100, unafikiria nini? Kila shilingi 100 nitacheza PlayStation game ngapi? Nyote mna 100. Huyu afikiria shilingi 100 nitamsaidia nani? Tumeelewana, nitafanya kitu gani katika akhira yangu? Kuna jirani yangu amelala na njaa, shilingi 100. Na huyu mwingine ana shilingi 100, nitacheza game ngapi? Nitakwenda saa ngapi? Fare nitakwenda pahali fulani nikastarehe nikapumzike beach ama wapi. Huyo dunia shilingi 100 na huyo dunia shilingi 100. Huyo ametumia dunia yake ameweka mkononi, yunfiqha fi sabilillah, na huyo ametia kwenye roho, afikiria atafanya starehe gani, na wote ni shilingi 100. Shilingi 100 bidhaa pia haina illa, ni pesa. Tumeelewana mpaka hapo? Ha? Ukiona maujudat dunia, nyumba kubwa, magari mazuri, teknolojia mpya, simu smartphone latest, kila aina kitu, mapambo mazuri mazuri, angalia huku ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila tukiona vitu kama hivi sema Allahumma innal aisha aisha al-akhirah, ama Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, maisha mazuri ni akhira. Wanazuoni wameingia ndani wakaiangalia hii, kwa nini twafundishwa hivi? Wakasema mfano mtu akiwa peponi, ashaingia peponi, peponi kule mambo ni kun fayakun, yani wataka kitu chaja, ukitamani chaja. Hebu niambie, lile gari ambalo la thamani zaidi hapa duniani, peponi, kimpa mtu wa peponi umempa nini? Unajua gari nkero, kimpa mtu wa peponi gari atakwambia sasa wewe waletea kitu sijui mpaka iende petrol station sijui. Hii ni mambo gani? Mbona uko nyuma sana? Eh? Anahitaji ndege gani? Na yeye akitamani kwenda mahali, natamani mahali yuko hapo. Sasa kwa nini aende aangalie sijui nini, atoe pasipoti, agongee visa? Mtu wa peponi ahitaji nini katika vitu vya dunia? La shay, la shay, wallah. Alhaqiqa annaha la shay illa annaha takhdumuna wasakhara lakum ma fi al-ardi jamia. Taskhir ilahi, Mwenyezi Mungu amemsakhirishia. Yani mimi badili ya kwenda mbio kilomita 10 kumwambia mtu fulani hujambo, nitatuma message, ile message itakwenda mbio itamfikia. Sio tutumikia sisi binadamu, hakuna chochote kigeni. Ilikuwa zamani twazungumza kwa kusikia na sauti, Mwenyezi Mungu akatusakhirishia sasa hivi waweza ukazungumza na mtu na ukamwona. Na mabadiliko haya ya video call, yani fakir nahna ishna fiha, nahnu raina hadhihi tatawurat wa hadhihi tahawulat, yani min almustajaddat min alulum, tumeziona, tumeziishi. Tumeishi wakati wa call box. Hamjaona call box, kijumba fulani hivi mpaka uende hapo upige simu iende Telcom, Telcom akuunganishie hivi.
Tukaona simu ya kwanza mobile ikiingia Kenya, yani na sisi tufahamu. Wakati huo mtu akimiliki aina fulani ya Nokia ile 3310 hakuna kama yeye, si ndio? Sasa wamuonaje yule mtu ambaye alikuwa akijifakhiri ana simu aina ya 3310? Wewe sasa hivi wamuonaje? Mashi. Na sasa hivi pia anayejifakhiri na aina fulani ya hizi Pro Max ama S Ultra ama nini, baada ya miaka miwili lashi hivyo hivyo. Baada ya miaka mitatu utamwambia mtu, ah, nyinyi bwana katena hata mjapata technology bwana, sisi sasa hivi tuko kwenye AI, tutasema hakuna zaidi ya AI. Baada ya miaka miwili mitatu AI lashi. Zilipotoka kompyuta ilikuwa shay adhim, mwenye kujua kompyuta adhim jiddan. Alhamdulillah, alan watoto wetu wakiwa wadogo wakiinukia wajua kutumia simu, wala hakuna mtu anawafundisha, wanaangalia tu zile icon nini hii ya nini ya nini, kuingia hapa kutoka, basi wazi. Kwa hivyo hakikatan hata kile unachokiona leo kuwa ni kitu kikubwa adhim kwenye dunia, baada ya siku kidogo lashe hata hakitumiki. Tuangalie ulimwengu kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia tuuangalie ulimwengu. Aya moja ambayo itakusanya kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Hii aya imezuilia lisan, sam', basar, hizi zote tatu, na ndio maana Imam Haddad akazitaja hizi tu, lakini mambo ni mengi yaliyotajwa katika vitabu vingine, na pia wanazuoni wengi wameandika, na alioandika sana katika Ihya Ulumuddin al-Imam Sayyid al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Usiseme maneno ambayo huna elimu nayo, usiongeongee tu kila kitu ataka kusema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapa, yalaumu Mwenyezi Mungu alaumu mtu mwenye kujisemea semea maneno mingi, hata kama yafaa, zuia, sema ambalo lina hikma, sema ambalo una yakini nalo. Kisha akasema inna samaa, hapa Mwenyezi Mungu asema wala takfu ma laysa la, usiseme, lakini huku asema inna samaa wal basara wal fuad. Kwa nini? Kwa sababu unachokisema kinaathiri sama na unachokifanya chaathiri basar, na sam na basar athari yake inakuwa ni shida sana ikifika kwenye moyo wa binadamu kutoka kurekebishika. Unaona? Na hizi zote mas'ul inda Allah, utaulizwa kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hadithi ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema macho pia yanazina. Masahaba akamuuliza vipi macho yazini? Akasema macho zina yake ni kuangalia ma harrama Allah. Na tuko katika ulimwengu yani hizi vitu zapatikana bikulli suhula, yani kwa urahisi sana. Kwa hivyo yatakana tuwe na adabu na discipline sisi wenyewe kujiepusha vitu gani kuona, vitu gani si vya kuangalia, kujihifadhi sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ni nyingi za kuhifadhi macho, aya ni nyingi za kutusisitiza sisi na kutahadharisha tusitumie masikio yetu kusikiza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Na katika mambo ambayo hatufai kusikia ni ghiba, kusengenya, namima, kutia fitna, watu wakikaa wafanya stihizai na aya za Mwenyezi Mungu au mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtu kufanya stihizai na sha'airullah, haifai. Usikae nao watu kama, jiepushe nao. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kikao kama hichi, atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu lana wa lakum wa fikum. Bisirri al-Fatiha wa ila hadrati nabi Muhammad sallallahu al-Fatiha.